Faidatan adhimatan, faida iliyo kubwa sana. Lakin la yughni alilmu bila amali, kanuni hiyo. Lakini elimu hainufaishi, la yughni alilmu, sawa. Lakin la yughni alilmu, elimu hainufaishi bila amali, bila ya kuitendea kazi au bila kutendea kazi. Elimu hainufaishi bila kutendea kazi. Idhil ilmu kalusi, sawa. Tambua elimu ni kama vile unavyoona msingi wa mada yeyote, msingi wa chochote. Idhil ilmu kalusi, elimu ni kama msingi, sio? Wal amalu kalbinai, na kufanyia kazi ni kama majengo. Sasa binai kwa maana kuta, binai kwa maana kuta, sawa, tofali ndio kufanyia kazi. Sasa ukishakuwa na ilmu ni sawasawa na umeanza msingi wa jengo, sawa. Wakati una msingi wa jengo unatakiwa upandishe ule msingi wa jengo. Unaupandishaje msingi wa jengo? Kwa amalul ilmu. Baada ya kujua unatakiwa ufanyie kazi elimu. Nafahamiana ndugu zangu hapo eh? Wala yumkinu al-istighna, wala yumkinu al-istighna'u bi ahadihima, wala haiwezekani kutosheka na kimoja kati ya viwili hivi. Sawa, tuna ususia, tuseme al-asasu msingi, al-usu ni msingi, lakini pia tuna albana, jengo la msingi.
Hatunufaiki na kimoja kingine tuka. Usipojenga msingi imara, basi hata jengo kulinyanyua inakuwa ni ngumu. Huwezi kulinyanyua jengo wakati msingi wako wa hilo jengo hujaujenga. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo hakuna faida ila kwa vyote viwili uwe navyo, kutengeneza msingi alafu ndio unatengeneza nini? Unatengeneza nyumba iliyo imara. Msingi bora, nyumba imara. Huwezi kutafuta
Sawa, ujenzi wa nyumba imara kama msingi hautokuwa msingi imara. Wala yumkinu listighnau bi ahadihima, wala haiwezekani kutosheka na kimoja kati ya hivi vitu viwili, duna al-akhari, kuacha kitu kingine. Sikiliza kazi hiyo.